Welcome back to the channel. This is Music Mojojojo. Subscribe kwa newcomer manze. The city of Townsville is in trouble manze, thanks to me, and we're wrecking everything down. I don't even know why I said that, but yeah, let's jump into the video. So, like nimekuwa nikiwaambia, ujamaa, this OG, what's his name? What's this OG's name? Kaa La Moto. Kaa La Moto amekwanga very active. I hope mnanisikia vizuri. This OG's name is Kaa La Moto. Kaa La Moto amekwanga very active this past 3 years. And what he's doing is very, very amazing. Hii ndio kitu nasemanga Khaligraph should have done. Khaligraph ama Octo. Like, take somebody under your wing. Don't sign them. Usirelease madoba kwa channel yako. Like, just help their career manze. You'll be helping the hip hop game. Because pia si mafans, si ati tunadai kusikia wasee wawili milele. Si ati tunadai kusikia tu wewe na Octo milele. Come on man. Come on my fat brother-in-law. Chill man. Khaligraph though, yeah, he's selfish. Like, anataka all the fans to him. Hataki mjue any other new artists who are rapping, especially if they make better music than him. Unadhani Khaligraph anaweza put on MK? Wapi, unless MK akishakuwa mbigi, ashapata numbers. Hapo ndio saa Khaligraph anaweza piga feature na yeye, but tena ataiupload kwa channel yake. Khaligraph featuring MK64, itakuwa MK64 featuring Khaligraph. That's just the kind of shit that happens. Huku Kenya wase wako on top man, ni hella selfish man. Na most of the time inakuanga groups. So ni hard manze, ni hard. But anyway, MK64 alisaidika na Kaa La Moto, one of the greatest OGs, mwenye ako na pure heart manze, humble heart, for the love of the game manze. Mse aliona tu, nyamdai kusaidia newcomers, sawa manze, let me give them a hand manze, na akawapatia hadi right left pamoja na miguu manze. He really did help these niggas because a lot of people masikio zao zimefika kwa MK juu ya Kaa La Moto. Mi personally nilijua MK thanks to Danny James manze. Danny James nakumbuka akiniput on MK hiyo time alikuwa na sijui 5K subscribers, but now ako 38K man. Nigga ana grow very fast and it's very great to see an amazing artist akigrow hivyo. Juzi tu nimepea doba yake 10 over 10 because it's like the best well written song I've ever read here in Kenya. Here in Kenya, like, alikill sana. So we all know that MK64 is talented, right? Sasa sitaki hii video turn into singing his praises and shit because nataka ku critique hii doba. This is a song review. Hii doba fulani yenye ametoa na Kaa La Moto. Y'all might like it, ndio Kaa La Moto never disappoints. Amekuja hapo with his wise bars. Kwanza kwake beat na switch up. I really love doba zenye beats zina switch up. Kuna time it was too much that watu walianza kui overdo kama 2019 after Drake na Travis Scott kuna switch up kwa Astroworld. Kila mtu sasa akaanza kuwa na switch up, switch up, beat inaanza switch up, switch up nini. But things went back to normal and for the first time manze in a very long time tunasikia switch up from MK featuring Kaa La Moto. Inafika part fulani afu kuna ina switch up afu Kaa La Moto anaingia hapo with his poetic sort of spoken word raps zenye zina hit juu zina rhyme na ziko na bars like manze, respect the OGs. Mi nikisema respect the OGs, simaanishi Papa Yao, Khaligraph Jones in my fake ass mansion that I didn't even buy. Yeah. Sub Zero, greatest Mortal Kombat player, Papa Jones, Papa Yao. Nikisema respect the OGs, I don't mean that for motherfucker manze. Namaanisha kina Kaa La Moto, kina Mau Mau, uko fulani Mau Mau, kina Juliani, kina I've made a video already on the history of Kenya man.
The history of hip hop in Kenya. Enda ucheki hiyo shit, man. Kitu Sewer ako active hadi leo. Shout out the nigga manze. Ye kwanza ni the greatest Kenyan rapper alive. Rapper alive. Si ati nini, sidhani kuna msee anaweza enda head to head, karibu niseme head to toe. Juu enyewe itakuwa head to toe because utakuwa chini yake. The nigga is just so amazing, he'll squash you like a bug. But anyway, manze tumepotea sana. Turudi kwa hii doba. Enough singing praises for MK na nani Kaa La Moto. So dancehall trap, vile nilisikia ni dancehall trap, I was like, what? What? Really? Are you kidding me, man? Ni kama mnadai style iko the new style of the ya hip hop manze, of which me ni bambi manze. Juu nimesikia places mob hadi majuu wako na dancehall trap, though haija hit sana huko America, but they have, kuna doba fulani dancehall trap. Kenya obviously tunacopy whatever is happening in Jamaica. The Caribbean countries obviously pia they're copying what's happening in Jamaica. So dancehall trap is slowly becoming a big deal manze. Do I hate it? I don't hate it juu bado beats zinaweza chuna, but I don't like the way that people wanaigatekeep. Like wanataka kama ni dancehall trap ukuwe mras, ukuwe unachoma ngwai, usikuwe umedrip, usikuwe cool kid, usikuwe babi. Lazima ukuwe umechoka, umerust ka sisi. It's like hell no manze, I'm good being myself, man. Nah, dancehall trap, apart from that gatekeeping, I just don't think it's a great genre manze. But who knows, maybe kutakuwa na an artist in the future atakama ni prove wrong. I like to keep an open mind kwa vitu kazi hizi, man, because you all know music is my life. Anyway, let's move to the next topic. Hizo shots za drone, yeah. Beautiful, beautiful. Chef's kiss manze. Mwah. Mwenye alitengeneza hiyo nini, hizo drones, hizo shots za drones, they really really killed it, man. Huyu ni msee anajua kutumia drone vizuri kwa music video. Nimeona video mingi za Kenya zenye zimetumia drone, but hii naye, there's something special about the way he maneuvers that thing, na inaleta shots fulani clear, like it looks like you're being hypnotized by the ground, but you're not manze. Ni nini inakuja mdogo mdogo, drone inakuja. So salute for the drone, man. Though hapo he's getting 0 points because kwa ngoma hatuangalii videos. So as much as the drone might be good and the video might be good, hatuangalii hapo nini, hatuangalii video, we're looking at the song, the lyrics. And that brings me to nini, these other lines, ma lines za song. Acha nianze kuongelea mabars za song. And MK is not the strongest lyricist. He tries, don't get me wrong, he tries. Ile song yake yenye nilimpea 10 over 10, he really did move me with just words, man. Like, that's how talented this kid is. But ikikuja kwa rapping, like rapping beat ndo hiyo nini nini nini, he's more of a melodic singer than a rapper. Sijui kama mnanirada. Nini regular bars hapo, it's like this is his nini, inaitwaje ya hii album, Revival. Hii ndio revival yake. Assuming he was Eminem, amekuwa na great career, Then something bad happens, he overdosed, and then aja make music for almost 4 years, and then anarudi na Recovery, which was supposed to be a good album, but it was trash. It was the worst Eminem album of all time. Anyway, I hope the same thing it won't happen here, though tushaanza kuwa na signs manze, tushaanza kuwa na signs, but doba bado ni safi man. What else? What else? What else? I love how the dude sings about loving his mom na Mother's Day na karibia. Shout out to that, man. Shout out to that. Sitaki kuongelea hoes, man. Fuck that, man. I don't like them hoes, man. Hoes fuck up your life, manze. Acha niwapatie tu big bro advice, man. Kama uko na hoe hapo mahali unafikiria ati umewife, unless we ni mzae, unless we ni mzae na mkono wa kidi. Hata ukiwa mzae, by the way, you're most likely kuna mtu anakula mali yako na utaijua milele. Hiyo nayo sikupimi. Hiyo kuna mtu anajienjoy manze, ana chumvi hapo kachumbari, anaidishi yote, anashiba na anarudi mtaa na wewe utaijua. But anyway, this song, I think iko kwa nini? It wasn't in the album though. It wasn't in the album. Sijui kama na drop album ingine. Let me just see. Acha ni peruse channel yake kidogo nione kama na drop album ingine. Let me type. Yo. No, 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 no. No, this is not. Hapana, this is not what's happening. Unajua kitu naona hapa ni haja drop album ingine, amefanya hiyo nini ya deluxe. Amefanya hiyo form ya deluxe album. Akaongeza hapo nini hii doba yake Bidii na Mungu, the one I gave a 10 over 10. Ameongeza Msela na Tap Tap zilikuwa vizuri. Nakumbuka there were only 5 songs, but ameongeza pia Woza, his biggest song, ndio album iko na more streams. I understand that, manze. I understand the move, manze. At the end of the day, as an artist, you need to work smart, not work hard. So yeah, manze, gotta give that one to him. Yeye Kaa La Moto kukubali kuja kwa feature channel yake, it was really nice. Na ni kama they clicked because pia Kaa La Moto alimuita sasa kwa channel yake, Kaa La Moto featuring MK, and it was actually nice, man. It was actually nice. Na ni mpya, sijui kama mmeisikia, like kama hujaisikia manze, enda, enda tu ucheze. I love the, oh, we are back to the song manze. Kaa La Moto manze ako na matured bars manze. But sometimes pia anasemanga vitu zingine unhinged, crazy, hadi unashangaa, buda, si unafaa kwa chwani manze, hizi ni nini unabonga? Ati nini mkono kwenye panti, sijui dancehall nini, I like vitu tu zingine ni kaa Red Sun. Nakumbuka ile time Redsan alisema panua hiyo ikus, sijui niingize fimbo, kitu kaa hiyo. He said something very corny about language ya siku hizi trying to fit in na ini mzae. By the way, I saw a post juzi manze on the gram. Ilikuwa ya Jay-Z. Jay-Z is my favorite rapper, kama mnajua, favorite rapper alive, greatest rapper alive. Nas number 2 manze, number 1 ni Jay-Z. So Jay-Z was saying that you can't make young people music if you're old. People won't relate to it. Make old people music. See old ya mzae, but you can't be in your mid-30s na una make, you're still making party songs, dance songs, nini nini, doba zako hazina depth, you're not talking about what's been happening in your life, what you've gone through, nini nini. Anasemanga doba ka hizo ni shallow. And with that definition, man, this song is very, very shallow. I don't even know what I was thinking, what he was thinking ati mkono kwenye panty. And it's a dancehall song. Kaa La Moto kwa dancehall, never thought I'd ever see it. By the way, wako na beat fulani. Enda usikie Leso ya Mekatilili, hiyo ni album ya nini, Kaa La Moto. Ako na doba fulani inachuna. Inaanza ikisound kaa kwa ito za South Africa, but inachuna, iko na bass ya trap, man. When Kaa La Moto was still fire. He still is fire. He still is fire. Nigga haja lose it. Ni vile hii song, I'm not feeling it as much as I was feeling the last one, but bado ni kali. So this one, I'm gonna give it a big 8 out of 10. I'm a small 9. Hapana, hii si 9. Big 8 out of 10. Yeah, Music Mojojojo out.